Ali Mayai, ni dakika 90 zenye hadhi ya kuitwa robo finali.
Yes. Ni dakika 90 zenye hadhi ya kuitwa robo finali, ingawa kumekuwa na taharuki kubwa kutokana na baadhi ya maamuzi, lakini ni moja kati ya mechi ambazo ilikuwa ina uhakika wa magoli kufungwa pande zote mbili kutokana na aina ya mpira ambao wanacheza Kagera Sugar, lakini pia aina ya mpira ambao Yanga wanacheza. Kagera Sugar wameanza kufunga goli, baadaye Yanga anakuja kusawazisha of course, lakini baadaye hili goli ambalo Yanga anakuja kufunga goli la pili ambalo bado justification baada ya kuangalia kwenye mapitio ikaonekana ilitakiwa iwe nje, lakini of course ni era ambazo baadaye watakuja kuzizungumzia waamuzi, lakini ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kwa sababu utashi wa Yanga kutaka kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa ulikuwa ni kubwa, lakini pia utashi wa Kagera Sugar ambao washathibitisha kuwa na ubora, kwa sababu Kagera Sugar hata katika mechi ya leo, hata kama wamepoteza mechi, lakini bado ubora wao uliendelea kuthibitika, kwa sababu hata baada ya kupewa kadi nyekundu Awesu, lakini bado waliendelea kucheza aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza na falsafa yao ya Mecky Maxime ya kumiliki mpira waliendelea kustick nayo kwenye eneo la umiliki wa mpira na kwenye mashambulizi ambayo walikuwa wanapeleka, ingawa finishing ndio ilikuwa changamoto, lakini hapana shaka ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa na mvutio.
Tuangalie hili tukio. Ni Mwaita Gereza yule anamkwatua Faisal Salum, alafu mwamuzi anasema si madhambi. Tuanze na hiyo, was it a penalty or not?
Of course hii hapo sasa ndio ungeweza kusema ilitakiwa iwe penalty hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida ni kweli kwamba alikuwa ameucheza mpira Faisal, na wakati anakwenda, kwa sababu advantage huwa anatakiwa apewe mshambuliaji ambaye anakwenda. Kwa hiyo kwa pale Faisal alikuwa na advantage, kwa hiyo alitakiwa angaliwe yeye. Kwa hiyo Mwaita akachelewa, ule mguu hawakucheza mpira, ukacheza mguu wa Faisal. Kwa hiyo hiyo pale ilitakiwa iwe penalty, lakini haikuwa penalty kwa sababu mwamuzi inawezekana distance aliyokuwepo hakuwa katika nafasi ya kuweza kuona tukio hilo.
Lakini anaonekana aliwahi kufika.
Aliwahi kufika, lakini decision of course opinion yake haikuwa, lakini kwa clear definition pale ilikuwa ni foul ambayo alikuwa ameicheza Mwaita Gereza kwa Faisal.
Na hii hapa Metacha Mnata na Awesu Awesu.
Na hali kadhalika hii hapa ya Metacha Mnata ilikuwa ni foul kabisa, kwa sababu Awesu ndio alikuwa na nafasi ya kucheza ule mpira na Metacha alichelewa, kwa hiyo akaenda kucheza mguu. Kwa hiyo ndani ya penalty ilitakiwa iwe penalty kwa sababu ndio sheria, yani foul yoyote ndani ya nani advantage huwa anapewa mshambuliaji. Kwa hiyo ya Awesu na Metacha hapana shaka Metacha alifanya foul ambayo ilitakiwa iwe penalty.
Okay. Haya, naweza kaona hapo Metacha akiucheza mguu wa Awesu Awesu.
Akiucheza mguu alichelewa, yeah. Kwa hiyo it was supposed to be, ilitakiwa iwe penalty.
Haya, na penati ya mwisho ambayo imekuja kuzaa bao kwa Yanga Afrika ilikuwa nje ndani, ndio swali kubwa la watu.
Baada ya kuangalia mapitio utaona kabisa kwamba foul ilifanyika nje. Yani hiyo contact ni nje. Kwa hiyo kama ni nje haikutakiwa kuwa penalty. Kwa hiyo ilikuwa ni nje, ila isipokuwa mchezaji akaenda kuangukia ndani ya penalty, lakini foul yenyewe hiyo contact ile body, kama ni body contact ilifanyika nje ya 18. Kwa hiyo katika hali ya kawaida siku zote foul huwa inahesabiwa sio mchezaji alianguka pale ambapo pamefanyika physical contact. Sasa physical contact ilifanyika, yani mgongano kati ya mwili na mwili ulifanyika nje ya 18 kama unavyoona kwenye mapitio, itakuwa iwe foul nje ya 18.
Na Shomari Lawi kwa maana ya mwamuzi hakuwa mbali.
Of course distance, lakini yeah, distance hakuwa mbali kutokana.
Tumsifie Ngasa, amefanikiwa.
Of course sometime pia of course Ngasa na maarifa hayo ambayo huwa wanajua, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo huwa wachezaji wanasifiwa kuwa navyo hasa washambuliaji ni kumshawishi kutokana na tashwishi ambayo mchezaji uko nayo kwamba wewe labda una spidi au unafanya nini. Kwa hiyo kumshawishi mwamuzi. Kwa hiyo hapo ni miongoni mwa vitu ambavyo Ngasa aliweza kuvitumia kumshawishi mwamuzi na kufanikiwa mwamuzi kuiona ile penalty, lakini katika hali ya kawaida unaona kabisa ilikuwa ni nje ya penalty area.
Pressure ya mchezo imemfanya mwamuzi ajikute anafanya makosa mengi.
Ni vitu ambavyo huwa vinatokea katika mechi na ndio sababu kungekuwa na VAR, kwa sababu kuna matukio mengine kama kungekuwa na VAR maana yake ni kwamba tukio hilo lisingeamuliwa kama hivi lilivyo.